Mheshimiwa Spika, kwanza nikushukuru sana kwa kuwapa fursa wabunge mbalimbali kuulizia masuala ya nishati ndani ya Bunge, na niwashukuru wabunge wote waliopata fursa na wanavyoweza kufuatilia masuala ya nishati katika wizara yetu. Nipende kuchukua fursa hii kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati kujibu swali la Mheshimiwa Mtuka, mbunge wa Manyoni Mashariki, kuhusu swala la miradi ya REA na vijiji ambavyo ameviainisha ambavyo vilitakiwa kupata miundombinu ya umeme kwenye mradi wa REA namba 2. Na kama mwenyewe Mheshimiwa mbunge alivyosema, kweli kulikuwa na matatizo ya mkandarasi ambaye alikuwa anaitwa Spencon, na wizara kupitia wakala wa nishati vijijini ilichukua hatua. Mkandarasi yule tulisitisha mkataba wake na taratibu za zabuni zilikamilika, na mkandarasi ambaye wa kufanya kazi kwa vijiji ambavyo mkandarasi wa Spencon aliacha na miundombinu na vifaa mbalimbali, kazi katika maeneo ya Msingida na mkoa wa Kilimanjaro inaendelea kwa sababu wakandarasi walipatikana. Lakini naomba niwaahidi Mheshimiwa mbunge, mimi na yeye pamoja na wabunge wa maeneo ambayo miradi hii ilikwama pamoja na hata Mheshimiwa Waziri, tutafanya ziara katika maeneo hayo kukagua hizo kazi zinavyoendelea ili zikamilike kwa wakati, na lengo tulikuwa tumewapa miezi 6. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante waheshimiwa wabunge, muda umeisha. Waheshimiwa wabunge, mtaona wakati wa maswali ya Wizara ya Nishati, wabunge ambao huwa wanasimama kutaka kuuliza maswali ya nyongeza ni wengi sana. Ni dalili ya kuonyesha kwamba kuna mahali hapaendi spidi kidogo. Sasa Mheshimiwa Waziri wa Fedha, sisi tungekuomba sana, hebu uwe karibu sana na watu wa nishati kuhusu miradi ya REA. Ukweli ni kwamba miradi ya REA imesimama. Sasa kama imesimama, lazima kuna shida mahali fulani kwenye fedha. Maana wakandarasi wapo, kila kitu, basi kwenye malipo hapo, hebu kaeni mlirekebishe hilo vizuri. Maana hiyo miradi ndio ukombozi wa Watanzania sasa, na fedha yenyewe tumering fence. Sasa tatizo ni nini? Na ipo. Kwa hiyo tunatoa wito mkae, jaribu msort out hicho kitu.